Nidhamu kwa watoto ni swala ambalo pia niliko ndani ya uwezo wetu. Wazazi tuwashirikishe kwa kiasi kikubwa tunapoona dalili zozote kwa mtoto. Sasa hivi tuna janga kubwa sana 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 la mambo yasiyofaa, ulawiti na nini kwa watoto wetu. Ni jambo kubwa kuliko hata tunavyolifikiria. Mimi jana tu nilipokea clip karibuni 3 tofauti kwenye maeneo tofauti, shule za msingi. Shule za msingi watoto wanatoka wanaenda sijui sehemu gani, sijui kwenye vyoo, sijui kwenye nini, watoto wanajieleza. Unajua uzuri wa mtoto ni rahisi sana, ukimbana tu kidogo tu anajieleza vizuri tu. Kwa watoto wanajieleza vizuri kabisa, vitendo hivyo wanafanya vipi, nani kawafundisha, wameanzia wapi na nini wanafanya. Ni kwa sababu tu hakuna ufuatiliaji wa mara kwa mara. Lakini sisi tunaamini walimu ni zaidi hata ya mzazi, kwa sababu anakaa na mtoto muda mrefu sana, ana uwezo wa kunoti kitu mapema sana kuliko hata mzazi wakati mwingine. Tusaidiane kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kuwa salama. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba watoto hao tunaowaangalia, tunawasimamia kwenye masomo yao, wanaendelea kuwa salama. Kwa hapa Kigamboni bado tunaendelea kufanya ufuatiliaji na kugundua kama kuna maeneo yote ambayo yana shida hizi. Tuna mamatron, tuna mapatron kwenye shule zetu, wafanye kazi yao vizuri. Wawaangalie vizuri hao watoto kwa ukaribu zaidi. Kuna watoto wako karibu na walimu kuliko hata alivyo karibu na mzazi wake. Yaani ana uwezo wa kukaa na mwalimu akafunguka zaidi kuliko hata anamuogopa mzazi, anaona kama atanichapa, atafanya. Lakini kwa mwalimu, kwa jinsi tu anavyoishi naye, anaona kama yuko rahisi zaidi kuzungumza na mwalimu. Tutumie hii fursa kuwaangalia watoto wetu, kuwasikiliza, lakini pia kuwahoji mara kwa mara. Akipatikana yoyote ambayo mnaona kwamba kwa njia moja ama nyingine anahusishwa kwenye vitendo hivi, tuambiane mapema ili tujue hata jinsi ya kumfix mzazi au muhusika. Kuhusu swala la nidhamu, mimi niliongea na shule kama zilikuwa 5 6, kuna baadhi ya maeneo ambayo watoto wanajificha, wanatoroka, wanaenda kujificha kwenye vibanda, sijui kwenye maeneo ya nini na nini. Kwa hiyo kuna listi ya maeneo ambayo nayo nilishawakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi waanze kuifanyia kazi kwa taratibu zao kuhakikisha kwamba hayo maeneo hayakaliki. Kwa hiyo ni moja ya hatua ambazo tumezifanya kwenye kuhakikisha kwamba hayo maeneo watoto hawakai tena na wanasalia kuwepo shuleni. Kwa hiyo tunalifanyia kazi hivyo, lakini pia kama una eneo lolote ambalo unaona karibu na shule yako ni eneo korofi kwenye hili, tujulishe pia ili tuweze kulifanyia kazi, kuua hicho kijiwe na wanafunzi waendelee kusalia shuleni. Kuhusu niongezee pia kwenye swala la michango ya chakula. Unapopiga hesabu ya chakula cha shule, piga hesabu ieleweke. Piga hesabu ieleweke. Piga hesabu kulingana na watoto ulionao wangapi. Wakitoa hii hela inakuwa shilingi ngapi? Kwa siku hapa tuna uwezo wa kutumia, tunatumia shilingi ngapi kuwalisha? Ili hata ukija kumuelezea kwamba jamani, hii hela yenu ambayo unaiona tunapata hapa 10,000. Kwani 10,000 chakula tukipika mpaka kimekamilika, tunanunua, bajeti yetu sisi ni hii hapa. Labda sijui kwa siku mchele kilo ngapi, maharage kilo ngapi, mkaa, sijui mafuta, sijui vitu gani. Kwa siku bajeti yetu 7,000, lakini tuna 500 ya mpishi lazima alipwe, si ndio? Lakini tuna 2,000 tunawanunulia maji. Tunanunua hapa katoni ngapi sijui za maji, ili watoto wakishamaliza kula wanakunywa na maji. Inaeleweka. Yaani mtu kukataa itakuwa tu sasa, kwa sababu kwenye jamii huwa hatukosekanaji sana, lakini bado kuna watu ambao ni wakorofi tu. Nilikuwa nimeongea na afisa elimu nikamwambia nataka tuangalie mpaka mwisho wa mwezi tuone tutafikia kwenye kiasi gani. Lakini mzazi, mlezi popote alipo anawajibika kuhakikisha mtoto anaenda shule. Na baada ya muda huu kupita, tutaanza kuangalia nani hajaripoti shuleni na kwa sababu ipi. Zipo sababu za msingi. Tukisema sababu ya msingi, labda mtoto ni mgonjwa, amelazwa, hawezi kuja shuleni.
Lakini hakuna sababu nyingine ya msingi kubwa, kwa sababu serikali imesema wazi kwa sasa elimu bure. Elimu bure, uwe na uniform huna uniform, uende shuleni. Sasa sababu nyingine ya msingi ambayo watakuwa nayo ni ipi? Ni ipi? Hatutarajii kuwepo kwa sababu, lakini tunasisitiza kwamba kuna muda umebaki wa wiki moja, ikishamalizika mwezi huu tutaiangalia tena tuone eneo gani ambalo watu, hii ni asilimia ya jumla, lakini tutakaa tuangalie eneo gani ambalo watoto wetu kwa asilimia kubwa hawajaripoti shuleni kulinganisha na maoteo na uandikishaji. Tutakaa tena tuangalie, alafu tutafute hiyo sababu, ikiwa ni moja ya sehemu ya mkakati sasa wa kwenda nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba hao watoto wanapatikana. Na nitahadharishe tu kwamba kama atapatikana mtoto ambaye hana sababu yoyote ya msingi ya kutokuwepo shuleni, mzazi pia atawajibika. Mzazi pia atawajibika. Kwa hiyo niwaombe walimu na nyie tuendelee kushirikiana kwenye hili kuhakikisha kwamba taarifa zinakuwa sahihi zile za watoto wanaoripoti shuleni kulinganisha na yale maoteo yetu, ili tuweze kwenda vizuri kwenye hili.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mtwilike Mtwima, natoka shule ya msingi Tungi. Kwa kweli tumefarijika sana leo kupata kikao na mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na afisa elimu. Pamoja na mazuri yote tuliyofanya katika sekta ya elimu, ambapo kwa kitaifa tumekuwa wa sita kati ya halmashauri 184, lakini pia mkuu wa wilaya ametupongeza na kutuasa tuzingatie watoto wetu hasa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni wimbi kubwa sana. Lakini kwa wilaya yetu ya Kigamboni wimbi hilo halijafika, lakini tumetahadharishwa tu sisi kama walimu, walezi tuyafuatilie na pia kujua mienendo ya watoto wetu. Pia ametuasa kuwafuatilia watoto watoro ili waweze kuja shule. Tuangalie pia katika uandikishaji ambao sasa hivi umefikia 93% ambayo sio mbaya, lakini tunatamani ifike 100%, watoto wote walioko mitaani waweze kuja shuleni. Kwa hiyo kwa wiki hii moja tumepewa kwa ajili ya kufuatilia watoto hao ambao waje shuleni ambao wamefikia umri wa kuandikishwa.
Naitwa Mwalimu Lucas Ouma, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kibugumo iliyoko kata Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni. Kimsingi katika mwaka huu 2023, Januari hii tarehe 24 tumekutana na mkuu wa wilaya ya Kigamboni ambaye alikuwa na mambo mengi mbalimbali ya kuzungumzia kwa habari ya taaluma na misingi mingi kwa habari ya jamii husika. Ametutaka sana walimu wakuu wajaribu kuwashawishi wazazi kwa habari ya uandikishaji, kwamba ametupa mpaka mwisho wa mwezi huu angalau uandikishaji uwe umekamilika, na endapo kama wazazi hawataweza kutoa ushirikiano, basi ifanyike mbinu mbadala ya kwenda kuwashawishi wazazi huko mtaani kuwapeleka watoto shuleni. Vile vile amezungumzia habari ya taaluma. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Fatma Nyangasa kwa kukazia swala la taaluma, maana wilaya hii imefanya vizuri. Kwa hiyo ametamani sana juhudi ziongezeke kwa habari ya kuinua Kigamboni kitaaluma, kwa maana sio tu kufaulu, bali watoto wawe na uwezo na uelewa mpana kwa habari ya yale ambayo wamekwisha kufundishwa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ametaka wakuu wa shule wajitahidi sana kusimamia taratibu zote za kusaidia watoto wafikie katika uelewa. Pia ametuasa kwa habari ya swala la watoto kufanyiwa ukatili na hususan swala la masuala ya kujamiana kwa watoto wa kiume na watoto wa kike kufanyiwa madhila mbalimbali. Ametaka tuwaibue mapema tunapopata hizo taarifa tumwakilishie. Na kwa kweli hili ni jambo ambalo ni janga kwa habari ya taifa kama tutakosa wataalam kwa sababu ya swala kama hili, tukilifumbia macho, hasa walimu wakuu ambao wanaweza kuwabaini watoto mapema na wanaweza kuwagundua watoto mapema, basi tutakosa taifa. Lakini tukiwa na msingi wa kuwabaini mapema, basi tutaisababisha Kigamboni ikawa bora. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya na mkurugenzi pia kwa ajili ya kuendeleza kufanya miundombinu ya Kigamboni na hususan masuala ya elimu yawe bora. Niseme tu Nishukuru kwa yote, asante.